Wab'athu al-maqama al-mahmud. Kwa hivyo anasema waqad tatawafaru al-mashaqqatu fi safari, na anaweza akapatikana mashaka katika safari, libahati alfitri, kwa ajili ya kuhalalisha kufungua katika mfungo wa Ramadhani, fi baadhi alahwali, katika baadhi ya mazingira, au inda baadhi alashkhasi, au kwa baadhi ya watu. Sio kila mtu, wengine wanaweza kuimudu njaa, wengine hawezi kuimudu njaa. Inawezekana kuna mazingira mengine unalazimika kula, na kuna mazingira mengine huna ulazima kufanyaje kula. Au fi baadhi alazmani, au katika baadhi ya nyakati, kama nilivyosema, za joto, za baridi, inategemea. Waqad la tatawafaru fi dhurufin ukhra, na naweza yasipatikane katika mazingira mengine mambo kama hayo. Kama nilivyosema, anaweza kusafiri kiongozi na ndege yake, ni mwezi wa Ramadhani, hata kama atasafiri masaa 10, futari inapikwa humo humo ndani ya ndege. Sasa ana tatizo gani? Yeye kuwa lazima ale. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndege lenyewe na ma AC na ma TV yamo, analala, anaamka, anafanyaje, anakwenda chooni, anarudi, ana mashaka gani? Kwa hivyo mazingira ndio yanaweza kumwamulia mtu kwamba hapa mashaka yapo au mashaka haya. Na kwa hivyo hekima ni kitu kingine na ila ni kitu kingine. Ila madhali kasafiri atakuwa na haki tu ya kufunga na kutoku kufunga. Swala la mashaka yamepatikana hajapatikana, hilo ni jambo jingine. Waqad yatahaqqaqu dharar, yanaweza kufanikiwa madhara, yani kupatikana madhara bisababi tanawuli alkhamri, kwa sababu ya kupata mvinyo au pombe, wa huwa alghalib, na ndo mara nyingi, si mara zote, sio kila mtu pombe inamdhuru. Kuna watu pombe inawajenga, lakini mara nyingi pombe inadhuru, na wengine kwa muda mrefu ndo inakuja kumdhuru, sio katika kipindi cha muda mfupi. Kuna watu ujanani mwao wamepiga tungi, wamepiga tungi, wamepiga tungi, alafu akafika miaka kama 60 hivi wakaacha. Uzeeni ndo wakaanza kuona madhara. Kuna mmoja simtaji jina, alikuwa maskini, Mungu akampa taufiki, akawa ana toba nzuri sana, ametubu, anaadhini msikitini huku huku mjini, mzee wetu, lakini tena ikawa kifua kishaharibika kwa sababu alikuwa akitumia vitu vikali. Kwa hivyo anaanza kupiga Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, ile anaipigia pembeni huku, lakini bomba kali linapokea hiyo, ho ho ho, anatengeneza kidogo kifua, anarusabu humu ndani kishaharibu sehemu nyingi. Inshallah ashatangulia mbele yake. Mwenyezi Mungu amlipe kwa mema yake, amsamehe kwa makosa yake, alokamilika hakuna. Sote tuna makosa yetu. Lakini tunasema madhara yanaweza kujitokeza baadaye, si lazima pale pale. Katika jambo lolote, hata hayo masigara, ugoro, hata uzinifu na hizo dhambi nyingine zote, unaweza kujiona bado wewe una nguvu, unakwenda nazo tu, unakwenda nazo tu, lakini alafu ukafika mahala zikakuletea pia madhara. Tumefahamiana? Kwa hivyo si mara zote kuonekana madhara, lakini yanaweza kujitokeza. Bisababi tanawul khamri wa huwa alghalib, ndio mara nyingi. Wa qad la yatahaqaqu, na anaweza sipatikane inda baadhi nasi, kwa baadhi ya watu madhara, hasa al-ashidda, waliokuwa wagumu, al-utat, wakorofi, watu wagumu, au unaweza kusema wagumu masugu. Kuna watu wagumu tena masugu. Rasta anafahamu, anaweza akapiga mtu nyongo zake tatu na akaingia msikitini hafanyi chochote, anasali barabara kabisa na nyongo tatu kakunguta, kwa sababu kichwa chake safi namna hii. Mwingine ukimpitia moshi tu anavua nguo, moshi tu umetoa kwenye chetezo kapitishiwa tu, tayari. Vichwa, wengine wana vichwa vya panzi, kichwa cha panzi hakivumilii binadamu. Wengine wakorofi kama sisi hakuna tabu sana, lakini wale watu ambao laini laini, watoto wa nyumbani, watoto wa mama, kitu kidogo tu kaanguka, gilasi moja mkamtafutie ni wheelbarrow la kumpeleka nyumbani kwao. Sasa kama watu watofutiana namna hiyo, hatuwezi kusema itafaa kwa sababu hati ya vichwa vya watu. Tutaanza kunyosha vidole, huyu kwake inafaa, huyu kwake haifai, huyu kwake inafaa. Hatuwezi kwenda namna hiyo katika sheria. Sheria ni flat, ikisema halifai halifai, ikisema linafaa linafaa. Tofauti za watu kwa vichwa vyao, hilo litabaki kwenye hikma, halitasimama kwenye sheria. Tumefahamiana? Kuna wanaume mke mmoja anamtosha, Risasi zake mbili, moja ya porini, moja ya nyumbani. Lakini mwingine hata wanne hawamtoshi. Sasa sisi tukianza kufuata, we mmoja anakutosha, we wawili, we wanne, we watano, we sita. Sasa sheria inasema mwisho wanne. Tumemaliza suala la kutosheka, litategemeana na watu na hikma zao zinavyokwenda. Tumefahamiana vizuri hapo? Sheria haichezewi ikawa kazi yake kustudy individuals, mtu mmoja mmoja, kila mmoja atengenezewe sheria yake. Hakuna sheria mtu mmoja mmoja. Al-utatu, watu wakorofi au watu masugu. Waqad yatahaqqaqu daf'u dharari, na anaweza akafanikiwa kuondoa madhara lishariki ya mshirika au lijari ya jirani fi shufa, katika kitu kinachoitwa shufa. Shufa ni ile haki ya kununua kama kitu chenu kwa pamoja, ushirika. Gari mfano, mnamiliki watu wawili, asa mwenzako anataka atoke kwenye ushirika, mwenye haki ya kwanza kununua sehemu yake ni wewe mshirika mwenziwe, asije akakuletea mtu mwingine ambaye hamtaelewana kufanya kazi kwa pamoja. Na mali mmeirithi kwa pamoja, mmoja anataka kujitoa, wenye haki ya kununua kwanza ni wale washirika wake wenzake katika ile mirathi, mpaka washindwe ndo auziwe mtu mwingine. Hiyo ndo inaitwa shufa. Abu Hanifa yeye amekwenda mpaka katika ujirani. Kama unataka kuuza nyumba, bora umwambie kwanza jirani yako, pengine huyu nayemuuzia atakuja kufungua baa au danguro, itamkera huyu nani? Jirani. Na pengine jirani usimwone tukavaa vigwaya, nguo zake mbovu mbovu, pengine anao uwezo, ana kasiki la dhahabu pengine ndani, ana uwezo wa kununua ile nyumba. Kwa hiyo mpe taarifa jirani, tunauza nyumba hii. Umenifahamu? Hiyo ndio shufa. Shufa ni haki ya kuuziwa mshirika kitu na yule mshirika wake, ndio nini hiyo shufa. Lakini nimesema usuli alfiqhi, kama huna fiqhi ya kutosha, kuna maeneo ikisemwa humu itakupiga chenga. Tumefahamiana? Kwa hivyo shufa ni haki ya kuuziwa kitu na mshirika wako. Waqad yuaddi, inaweza ikaleta maslahi katika kumuuzia, na wakati mwingine inaweza isilete maslahi, haina ulazima, lakini kwa kuwa ni sheria, bora kuifuata sheria, kumpa haki mshirika wako kwanza kununua. Akishindwa kununua kwa bei unaoitaka ya soko, tena ndio umuuzie mtu mwingine. Tumefahamiana vizuri hapo? Yule mshirika wako akiweza kuinunua kwa bei unaoitaka, muuzie yule, kwa sababu kitakuwa ni kitu cha mtu mmoja kile, kuliko kumuuzia mtu mwingine, pengine hawatoelewana hawa katika ile kazi. Waqad yuaddi tashri'u alqisasi, na inaweza kupelekea sheria ya kulipiza kisasi min alqatil, kwa muuaji, ila almuhafadhati ala hayati nasi, kuhifadhi maisha ya watu, wa huwa alghalibu, na hiyo mara nyingi. Waqad la yuaddi dhalika, na hilo linaweza lisipelekee jambo hilo. Leo tunafika hapa, lakini naifafanua tu hii hapa. Waqad yuaddi tashri'u alqisas, na kunaweza kupelekea sheria kulipiza kisasi min alqatil, kwa muuaji, ila almuhafadhati ala hayati nasi, kuhifadhi maisha ya watu, kwamba mtu anayeua naye auliwe. Inaweza kutusaidia kuwatisha wauaji, kwa sababu mtu anajua da fulani aliua naye kauliwa, na mimi sitaki kuuliwa, kwa hivyo siui. Lakini wako watu wanaweza kuwa wakorofi wakasema potelea mbali na mimi nikauliwe, lakini yule jamaa naye asiwepo duniani. Unaweza kutokea watu namna hiyo, washaviharibu vichwa vyao. Na Zanzibar hapa yametokea, na sehemu nyingine yanatokea. Na sisi msituone hivyo Wazanzibari. Wazanzibari wamekaa kama guruguru, vichwa vinakwenda hivi chini kimya. Lakini akiamua Mzanzibari kuwa mkorofi, anakuwa mkorofi kuliko watu wanaonyanyua vichwa juu. Sasa potelea mbali meniuliwe, lakini naye asiwepo. Wako watu namna hiyo. Tumefahamiana? Lakini mara nyingi akiua mtu naye akauliwa, wengine wataogopa kuua kwa sababu wanajua na wao watafanyaje, watauliwa. Lakini inaweza kutokea akawa mtu mkorofi akasema potelea mbali mimi nikauliwe na yeye afe. Kwa hivyo si lazima hikma kufanya kazi katika kila sheria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.